Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Watazamaji wa Fadhaget TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo kwenye kipindi pendwa cha afya tunakuletea hiki ndicho chanzo cha kupungua ukubwa wa uume. Kupigwa na baridi au kuoga maji baridi husababisha uume kuonekana mdogo, na baridi ikiondoka uume hurudi na kuwa vile vile kama mwanzo. Hii ni kawaida kwa wanaume wote duniani, lakini kuna baadhi ya mambo yanatokea kwa wanaume au ambayo mwanaume mwenyewe anayafanya yanaweza kumpunguzia ukubwa wa uume wake na kuwa mdogo na usirudi katika hali yake ya zamani. Pengine tunaweza tukajiuliza ukubwa wa uume kwa kawaida ukoje? Kwa hali ya kawaida uume unakuwa na vipimo vifuatavyo katika jamii nyingi duniani, na vipimo hivi hutofautiana wakati mwingine kutokana na nchi na nchi, kwani wengine huweza kuwa na zaidi ya hapa. Uume ukiwa umelala ni inchi 3.4 mpaka inchi 3.7 au sentimita 8.6 mpaka 9.3. Uume ukiwa umesimama urefu wake ni inchi 5.1 mpaka inchi 5.7 au sentimita 12.9 mpaka 14.5. Uume ukiwa umesimama unene ni inchi 3.5 mpaka inchi 3.9 sentimita 8.8 mpaka 10. Sasa unaweza ukajiuliza maswali, nini kinapunguza ukubwa wa uume? Wanaume wengi hawariziki na ukubwa wa uume wao hata kama ni mkubwa, na wengine wanaona kabisa uume umepungua ukubwa wakilinganisha na miaka iliyopita bila kujua sababu ya msingi. Lakini mambo yafuatayo pia yanaweza kukufanya uume wako ukawa unapungua pungua na kuwa mdogo. Unene na kitambi. Unene hufanya mafuta mengi kuongezeka tumboni na maeneo mengine ya uume. Hii hufanya uume uonekane mdogo kuliko mwanzo, na hata ukiwa unaingia ukeni huzuiliwa na mafuta yaliyotoka mwisho wa uume. Lakini pia mafuta ya ndani ya mishipa ya damu ambayo yanaizuia damu ya kutosha isifike kwenye uume husababisha uume usimame kwa shida sana na kuwa mdogo. Umri. Umri wa mwanaume unavyozidi kuwa mkubwa, uume pia huzidi kuwa mdogo. Hii husababishwa na kupungua kwa homoni za mfumo wa uzazi wa uume, ambapo homoni hizi ndizo hufanya uume kuwa mkubwa kipindi mwanaume anapobalee kwa mara ya kwanza. Lakini umri haupunguzi uume tu, hata nyama za mwili wote kwa ujumla, sababu ya kupungua kwa uwezo wa mwili kutengeneza seli mpya. Ndiyo maana wazee wengi misuli yao ni midogo. Kutoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Hili ni tatizo. Uume ni kama misuli mingine ya mwili, misuli inayofanya kazi mara kwa mara huwa mikubwa na minene kama watu wanaofanya mazoezi ya kubeba chuma ama vyuma au watu wanaofanya kazi ngumu. Lakini misuli ikiwa haifanyishwi kazi hupungua ukubwa wake. Hivyo kushiriki tendo la ndoa angalau mara 4 kwa wiki husaidia sana. Na baadhi ya ukoo fulani unakuta familia nzima ina uume mdogo. Hii husababishwa na homoni ya testosterone kwenye miili yao kushindwa kufanya kazi vizuri. Lakini pia baadhi ya koo wamebarikiwa na maumbile makubwa. Swala lingine ni upasuaji wa tezi dume. Tafiti zimeonyesha kwamba upasuaji wa kuondoa tezi dume husababisha uume kuingia ndani kidogo. Utafiti huu ulifanyika nchini Marekani kwa wanaume 126 ambao miezi kadhaa baada ya upasuaji huu walikiri kupungua kwa ukubwa wa uume wao. Uume ni kiungo laini sana ambacho hakitaki usumbufu kabisa, na ndiyo maana uke wa mwanamke unakuta laini sana ambazo haziwezi kuharibu uume. Lakini unapotumia mikono yako kujichua, unaumiza mishipa ya juu ya uume inayoingiza na kutoa damu, lakini pia unaweza kusababisha makovu ndani ya misuli na kuzuia damu kufika kwa uhakika. Hiki ni chanzo kikubwa cha kupungua kwa ukubwa na nguvu za kiume kwa vijana wadogo ambao mara nyingi hujichua sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama wewe huwa unafanya hiyo kitu sio nzuri kiafya, achana nayo kabisa.
Suala lingine ni kuvuta sigara. Kemikali ya nikotine iliyoko kwenye sigara huziba mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye uume. Hii husababisha uume kukosa virutubisho na damu ya kutosha na kupungua ukubwa pamoja na nguvu zake. Kwa hiyo wengi ambao mnaopenda kuvuta sigara, hili haliko sawa, ni tatizo. Mazoezi ya kuongeza uume. Uume ambao hauna mazoezi au kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara hupungua na kuwa mdogo kama nilivyosema hapo awali. Hivyo unaweza ukafanya uume uwe active kwa kufanya mazoezi ya uume ambayo yanaongeza damu kwenye uume na yamethibitika kuongeza ukubwa na uume kuwa maradufu kwa watu ambao uume wao umepungua au ni mdogo tangu mwanzo. Mpenzi mtazamaji, niwakaribishe kwenye makala nyingine tamu ya afya. Na kama bado ukiona kwa vyote hivyo umevifanya na hukufanikiwa, milango ipo wazi, unakaribishwa Fadhaget Nutrition Science, tuko Mbezi Beach Africana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.